Msingi, Mheshimiwa Rais, ndoto yako nafikiri itafanyika. Hatutahitaji kuzigusa taasisi zote. Ukiangalia watu ambao ni wakuu wa taasisi tuliongozana nao, wenye viti wao na kwenye maagizo uliyotupatia kwenye kikao cha Arusha, watu wote ni watu wenye uelewa na watu wenye shawishi kubwa ya kufanya mageuzi. Nafikiri labda watu walikuwa wanaona kama au walikosa mwamko wa kufanya mageuzi ambapo sasa umeyasukuma. Na katika hili Mheshimiwa Rais, tutahitaji kugusa tu si zaidi ya 30%. Ukishagusa taasisi 30% na zikabadilika, wengine wote watakwenda kwa kuiga mkumbo huo. Wanasema ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwamba hatutakuwa na kazi ngumu sana, ni kazi ambayo itaenda kufanyika, lakini ndani ya miaka 3 then impact yake itaanza kuonekana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Watanzania wote, na Mungu ibariki Manyara. Asante sana, na naomba kama utaturuhusu basi tuwe tayari sasa kukukabidhi hundi yetu ya mfano. Asante sana Mheshimiwa.
Naombeni tukae tafadhali, wengine wageni waalikwa, asanteni. Asante sana Bwana Nehemia Mchechu, huyo msajili.
Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli, lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona. Nilikuwa namtania mtu mmoja namwambia mimi sio clone, maana kila ninayemsalimia anasema ni wewe kweli au ni mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nina afya njema, tayari kuendelea na kazi ukiacha hizo maalumu ambazo nilikuwa nashughulika nazo. Ninawashukuru sana viongozi wote, wananchi wa Tanzania ambao baada ya kupata taarifa ambazo hazikuwa sahihi walipata taharuki kubwa. Wengi wameniombea sana. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Na hao wachache ambao wanasema maneno mengine, basi kwanza mimi nawaombea msamaha kwa Mungu. Lakini nataka nitumie nafasi Mheshimiwa Rais kuwaomba Watanzania wenzangu, matumizi ya mitandao. Mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua, ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto, wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu, tuna watoto, tuna wajukuu, tuna familia, tuna marafiki, tuna wafanyakazi wenzetu. Ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka ikiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Tanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema.
Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona.
Kwa hiyo tutalazimika kutengeneza makazi 322 ambayo kama kaya ilikuwa na nyumba ya ukubwa unaoweza kubeba watu 10, pale tutakapokuwa tunaandaa utaratibu mzuri, wote hawa watapata makazi ili waondoke kwenye makambi. Malengo hapa ni kuwaondoa kwenye makambi ambayo hayaona uhuru mkubwa wa kuendesha shughuli zao, tutawapeleka huko. Mheshimiwa Rais, katika hili nataka nikupe faraja kwamba uratibu unaendelea vizuri. Tumeendelea kukaa kwenye makambi yote matatu ya nzuri mno, na Mheshimiwa Rais, katika hili sichelei kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Bwana Jonas ambaye pia ameungana makatibu wakuu wa taasisi mbalimbali kwenye uratibu wa jambo hili. Mpaka hapa tulipo, kwa kweli nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, hatuna malalamiko makubwa na wananchi, hatuna malalamiko na wadau, hatuna malalamiko na taasisi yoyote, kwa sababu uratibu wa serikali kwa maelekezo yako tumejipanga vizuri na tunatarajia tumalize vizuri, na tunaamini wananchi wa Katesh na wananchi wa wilaya ya Hanang wanaona na wataridhika na utendaji wetu. Mheshimiwa Rais, kwenye hili tumepokea michango mbalimbali, tukianza na mchango huu mkubwa sana. Huu mchango unaongoza kati ya michango yote. Mheshimiwa Rais, mashirika ya umma ambayo ni mali ya serikali yamefanya jambo kubwa. Nirudie tena kumshukuru Bwana Mchechu, msajili wa hazina, ambaye ndo mkuu wa sekta hii, kwa kuwezesha kukutana nao, kuwaelimisha na kuona umuhimu na kuchangia hizo fedha bilioni 2 ambazo hapo umezipokea Mheshimiwa Rais. Na kwenye hili ni washukuru wachache ambao wamejitokeza, wanakaribia karibia mchango wa Mheshimiwa Mchechu hapa wa bilioni 2, nao ni Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, wameleta mchango mkubwa sana, leta mchango mkubwa sana. Lakini pia waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, nao wametoa mchango mkubwa sana, na wameniambia wanaendelea na michango yao, huenda wakamzidi msajili wa hazina. Sasa hapo sita.
Kwa nasi tuliupokea tukamshukuru Mungu, lakini tukamuomba tusaidie mtihani ule tuweze kuuvuka salama. Na jinsi tunavyokwenda ni dalili kwamba tunauvuka salama. Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamuelewa mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana. Na kwa kuwa leo ni Jumapili, na hakika wale tulioamka kwenda kanisani mmekwenda kuombea wenzetu waliotangulia, lakini pia mmekwenda kumwomba Mungu sasa atupe mvua zenye kheri na baraka na sisi, na atuepushe na mitihani inayotokea. Sasa kwa mnasaba wa tukio la leo, tumekusanyika kupokea hundi ya michango toka kwa shirika mbalimbali kwa ajili ya waathirika wa janga la mafuriko kule Hanang. Juzi nilikuwa naongea na waziri mkuu, kila anapoongea na wengine wanasema wahanga, wahanga wamefikia, wahanga. Kaambia waziri mkuu, wahanga ni wale wanaojitoa muhanga, wanakwenda kwenye tukio kwa hiari yao, kwa uzalendo, kwamba mimi nakwenda liwalo na liwe, lakini nakwenda kulinda nchi yangu. Wakifa kule wale wahanga. Lakini hawa wa huku Hanang ni waathirika. Tukio limetokea limewaathiri, wale ni waathirika. Sasa sisi kila mmoja ni muhanga. Aliyekufa na ajali ya gari wahanga. Wahanga ni wale tuliowapeleka Msumbiji kule kupigania uhuru, wakapigana, tuliowapoteza wale ni wahanga. Walioingia vita vya Maji Maji wakaenda wakamuonesha Mjerumani, wale waliopoteza maisha ni wahanga.
Miili ile ambayo tunazungumza nao waturudishie, wale ni wahanga, sababu walikwenda kwa uzalendo, kwa kuumwa na nchi, kwenda kuserve jambo fulani ya kuiserve nchi, na kifo kikawakuta. Kwa wale wenzetu wa Hanang ni waathirika. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru msajili wa hazina kwa kuratibu mashirika ya umma. Ulivyoanza nilikuwa najua ni mzigo mkubwa kweli kweli, na hali ya mashirika ilivyokuwa nikasema huu ni mzigo mkubwa. Lakini nakushukuru kwamba umeanza kuyafanyia kazi kwa muda mfupi. Mashirika sasa yameweza kila shirika kujua inakaa kibao gani na njia yake ni ipi. Nakushukuru sana, na ni imani yangu kwamba kama ulivyosema mwenyewe mtakwenda kwa phases. Kuna yale ambayo tutayasaidia kwa haraka ili yanyooke na yachangie kwa haraka kwenye uchumi wa nchi. Kuna yale yanayotoka mabadiliko ya polepole. Kuna yale ambayo tutahisi kwa sasa hivi umuhimu wake haupo, tutayaondoa. Lakini ni ulezi mkubwa, ni ulezi mkubwa sana. Lakini kwa hili la leo ni kushukuru wewe na mashirika yote yaliyochangia.